Swali lako la nyongeza.
Nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Naomba niulize sasa maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa barabara ya Ngara mjini Nyamiaga Mrukulazo Rusumo yenye urefu wa kilomita 24 ni barabara muhimu ambayo iko chini ya waraka wa barabara TANROADS, lakini ni barabara inayounganisha makao makuu ya wilaya na nchi jirani ya Rwanda, na kuna mradi mkubwa wa umeme unaoshirikisha nchi tatu. Je, serikali iko tayari kupandisha barabara hii kujengwa kwa kiwango cha lami ikiwa ni pamoja na kujenga daraja kwenye mto wa Ruvubu ambapo sasa tunatumia feri? Swali la pili, barabara ya Kumwendo Kigarama Mururama Bukiriro ni barabara inayounganisha kata tatu, kata ya Kabanga kwa maana kijiji cha Juruligwa, kata ya Mbuba na kata ya Bukiriro. Kipo kipande cha Mkajagali ambacho kipande hiki kiko karibu na mto, lakini barabara hii imekuwa wakati wa mvua haipitiki, inatakiwa kujengwa daraja, na tayari meneja wa TARURA alishapeleka maombi maalum ili kujenga box culvert mbili zenye kipenyo cha mita 2.5 kwa ajili ya kuunganisha kata hizi.
Sasa Gashaza, siulize swali mheshimiwa.
Serikali iko tayari kutoa fedha ili daraja hili. Nauliza mheshimiwa, serikali iko tayari kutoa fedha kwa ajili ya kujenga daraja hili ili kurahisisha mawasiliano kwa kata hizi tatu, fedha zisizozidi milioni 300?
Ukiwa waziri wa barabara una kazi, maanake unaulizwa barabara za vijijini huko, sijui kama unazifahamu. Mheshimiwa, kuandikwa majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swala la Mheshimiwa Gashaza kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu barabara hizi naweza kuzifahamu Mheshimiwa Spika, kwa sababu tumezungumza naye mara nyingi sana, na nikupongeze kwa sababu wakati ukizungumza imenipa nafasi ya kuzifahamu barabara hii, lakini pia kuona changamoto zilizokuwepo tuweze kushughulikia. Sasa kuhusu A, hii barabara ambayo inatoka Rusumo inapita ng'ambo kwenda Ngara ina urefu kama kilomita 24 hivi. Najua kuna kivuko pale, lakini barabara hii ni muhimu kwa sababu ujenzi wa barabara hii utatufanya sisi tutekeleze sera ambayo inataka kwa kweli mikoa yetu tuweze kuiunga na nchi za jirani, na maeneo haya yanaunga upande ule wa Rwanda. Ninafahamu Mheshimiwa mbunge, kwa hiyo ni barabara itafupisha pia wasafiri wanaotoka Rusumo kwenda Ngara. Ziko kata mbili hizi, niseme tu kwa maeneo hayo Murukuruzo na Nyamiyaga. Maeneo ni muhimu na pia tuweka kivuko kwenye upande mwingine ule ambao tunahamisha kile kivuko baada ya kujenga daraja. Kwa hiyo nikuhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba eneo hili ili kutoa hichi kivuko ambao tutakiweka tutakifanyia kazi, na nimwombe tu meneja wa TANROADS mkoa wa Kagera atazame eneo hili tuone uwezekano wa kuweka daraja. Sisi kadri tunapofanya improvement kubwa katika maeneo mbalimbali, kwetu sisi ni fursa ili kuja na hatua zingine za kuendelea kutibu maeneo ambayo haya ni korofi. Kuhusu B, Mheshimiwa Spika, eneo hili la Rulenge ni kweli kwamba liko drift, ni madaraja ambayo yako ni ya chini, na hii ni kwa azma ya serikali kuhakikisha kwamba maeneo haya yanapitika. Lakini kadri tunavyokwenda kuna wakati mwingine tutapata mvua nyingi, inalazimika wananchi kwenye maeneo haya kutokupita kwa muda, kupisha maji yapite, na hivyo kuwa na usumbufu kidogo wakati wa mvua nyingi. Kwa hiyo ninakubaliana na wewe Mheshimiwa mbunge kwamba mmewasilisha maombi maalum, kwa hiyo tutayafuatia, tutazungumza ili tuone ili ombi maalum na hiki kiasi kwa kweli cha takriban milioni 300 kiweze kutumika, tuone tunaweza kuboresha eneo hili. Kwa hiyo maeneo mengi nchini tutapokuwa na drift hizi zinawekwa kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapita maeneo haya wakati wote, lakini kila wakati tunaendelea kufanya maboresho, kuboresha barabara zetu, lakini tunaanza kutengeneza madaraja ili wananchi waweze kupita. Kwa hiyo nikutoe hofu tu wewe pamoja na wananchi wa Ngara na hususan wa maeneo haya Rulenge kwamba eneo hili tutalitazama ili kata hii ya Kabanga pamoja na kata mbili jirani zake ili ziweze kuunganika vizuri.